Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali yanayojitokeza duniani kwa ujumla, nikimaanisha kila kitu kinachojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na hakikisha na kujuza popote pale ulipo, uwe Kenya, Uganda, Rwanda, Congo, Kinshasa, United States of America na maeneo mengine tofauti tofauti ambako Hatua TV hii sauti inakufikia, basi kaa sambamba. Jambo la msingi ni kuambatana sambamba na kila video yetu kwa kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kisha kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, then gusa alama kengele itakayokujia. Pia share na ndugu jamaa na rafiki, ukimwambia Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Kumekuwa na sintofahamu kubwa sana ya mvutano wa muda mrefu. Na nadhani wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanajiuliza kwamba hivi itakuwaje hawa watu wakikutana uso kwa uso? Nini kitatokea? Nini kitajili? Lakini wengi wanasema katika uongozi mpya wa Kajala huenda lolote linaweza likatokea, kwa sababu anasifika kwa upendo, lakini pia na convincing power kubwa kwamba huenda anaweza akashawishi hawa watu wakakaa meza moja. Lakini matumaini ya hilo kutokea yanazidi kufifia kila uchao mara baada ya watu kuendelea kuvaana na kusababishiana mambo mengi kadha wa kadha. Wiki hii imekuwa ni wiki ambayo imeanza kwa kuchangamka sana, na mrushiano wa maneno umekuwa mwingi mno kupita kawaida. Sasa unaambiwa mambo yamekuwa mambo. Moja kati ya eneo ambalo watu hawa wamekutana, sintofahamu imezidi kuwa kubwa sana. Kumekuwa na desturi ya kila upande kuvutia upande wake, lakini pia kila upande kujiona ni bora kuliko upande mwingine, japo uhalisia wakati mwingine huwa unapuuzwa, ila kiuhalisia Diamond Platnumz ni baba na Harmonize ni mtoto, lakini haimaanishi kwamba mtoto hawezi kuwa baba, na ndio maana Harmonize na yeye mwenyewe ameshakuwa baba kwa sasa. Ila Afande Sele anasisitiza kwamba heshima itabaki kuwa pale pale, kwamba baba hawezi kurudi utoto, ila mtoto anaweza akawa baba. Ina maana mtoto anapita mle ambamo baba alishapita. Sasa kumekuwa na sintofahamu kubwa kati ya Konde Music Worldwide pamoja na WCB ambao wamekuwa wakivutana, na huenda mvutano unaweza kuwa mdogo zaidi kwa wasanii kuliko wafuasi, na hiki kilichotokea jana ndicho kinakuja kuthibitisha maneno yangu. Nadhani hata wewe ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV unaweza ukathibitisha jambo hilo kwamba mvutano ulivyo kwa sasa ni mkubwa zaidi wa mashabiki na wafuasi kuliko wasanii husika. Tunafahamu Diamond Platnumz amefanya moja ya interview kubwa kabisa na idhaa ya Kiswahili ya idhaa ya matangazo ya Deutsche Welle huko DW ya Ujerumani, na amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na mipango yake, uhusiano wake na wasanii wengine na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa kauli yake imekuja kutengeneza reaction kubwa sana Bongo na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu ya ufuasi ambao watu wengi wameutengeneza. Konde Music Worldwide hawataki kuamini kile alichokisema Diamond Platnumz, wakati WCB wakianikiza na kumpongeza Diamond Platnumz kwa kile alichokisema. Sasa hapa sintofahamu imezidi kuwa kubwa huko mtandaoni bwana, hakukaliki. Watu hao wamewakutanisha uso kwa uso, na jambo kubwa ambalo wanalijadili ni kwamba nani ni bora kuliko mwenzie. Ukweli uko wazi kwamba siku zote heshima lazima ifuate mkondo wake. Lakini kitu ambacho kimenishangaza sana ni Mange Kimambi kuja kuingilia kati na kamwaga fakti zake nyingi sana. Wengi wanafahamu kwamba Mange Kimambi hawajawahi kuwa na urafiki na Diamond Platnumz, na ndio maana hata kwenye ngoma yake moja hivi alimchana kabisa kwamba laiti kama akina Mange Kimambi ndio angekuwa wagawa riziki, basi yeye huenda asingepata chochote, kwa sababu wanamchukia pasipokuwa na sababu, wanamchukia pasipokuwa na namna yoyote ile ambayo labda ameshawahi kuwakosea, lakini wao wamezidi kumchukia siku hadi siku, na ndio kitu ambacho amekisisitiza kwenye wimbo wake huo, huku akiamini kwamba Watanzania na dunia kwa ujumla wanasikia. Sasa Mange Kimambi bado hakupuuza hilo na aliweka wazi kabisa kwamba mara nyingi Diamond Platnumz akiamua kuimba wimbo wa ukweli basi huwa anachana uhalisia, na ni kweli, kwa sababu pia humo ndani alimchana Rayvanny Vanny Boy, ambao watu wengine wanahusisha kwamba inaweza kuwa ni sababu iliyomfanya Rayvanny achomoke kwa sababu alishindwa kutunziwa siri na stuff kama hizo. Lakini ukweli ni kwamba Mange Kimambi huwa hawaivi na Diamond Platnumz. Sasa naye akaweka kati kachana vizuri kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na management yake nzima ya Wasafi wamekuwa wakidhulumu sana haki za wasanii, na ndio maana wasanii wengi wanapopata majina basi huchomoka na kufika mbali zaidi. Lakini team WCB na Wasafi kwa ujumla wamemshambulia vikali sana Mange Kimambi, huku pia wakizidi kumtaja Harmonize. Yani ndio maana nasema sijui itakuwaje, kwa sababu ni kama wanakutanisha uso kwa uso. Harmonize kachanwa vibaya mno kwamba aliondoka kwa dharau, ameongea maneno mengi sana, lakini pia angeondoka kama Rayvanny kusingekuwa na ubaya wowote. Vanny Boy kaondoka kimya kimya. Sasa Harmonize ambaye mnamtetea leo ameondoka kwa matashtiti mengi, mbwembwe kibao, na imefikia mahala mpaka anamtukana mtu ambaye amemtoa. Kiuhalisia tusingekuwa tunamzungumzia Harmonize bila kuwepo Simba. Ndivyo wanavyozungumza kwamba ametengenezwa na Diamond Platnumz mpaka kufikia hatua iliyopo, kwa hawezi akashindana na Diamond Platnumz hata siku moja. Hata aseme leo Chibu Dangote naacha kufanya mziki leo, bado level zake haziwezi kufikiwa na Harmonize. Wakati huku upande wa Konde Music Worldwide wao wanasema ni kweli alitengenezea njia, lakini roho yake mbaya imemtengeneza sana Harmonize na kuwa mkali zaidi. Na anasema kipindi hicho alikuwa anang'aa zaidi Diamond Platnumz kwa sababu Harmonize alikuwa anaandika nyimbo nyingi sana na yeye alikuwa anazichukua, lakini pia alikuwa anashiriki katika vitu vingi sana mpaka kwenye mawazo ya kutengeneza radio na television ambayo leo hii nyie mnajilingia. So kumekuwa na mvutano huo wa namna hiyo. Upande wa Mange amejaribu kutema fakti zake, lakini upande wa WCB wao hawajajibu chochote kwa maana ya uongozi, isipokuwa wale wafuasi ndio wamekuwa wakizungumza sana kwamba moja ya kitu ambacho Mange Kimambi ni kwamba hawatishi tena Watanzania. Amekuwa chawa kama machawa wengine na amepoteza mvuto kabisa kwa sababu hakuna yeyote ambaye anamuogopa tena. Lakini hii haimaanishi kwamba muziki unasimama, hapana. Kings Music wanaendelea kufanya vizuri, na sintofahamu hii ni kwa pande zote mbili, kwa sababu muziki ni kama umeshikiliwa ama ni kama unatizamwa zaidi na timu hizi tatu, kitu ambacho sio kizuri sana kwa uhai wa muziki wetu hapo baadaye, kwa sababu ukienda huku utakutana na Kings Music, ukienda huku utakutana na Konde Music Worldwide, ukienda huku utakutana na Wasafi Classic Baby, kitu ambacho kiuhalisia kinadidimiza talent za watu wengine. Nadhani ni vema sana badala ya kurumbana na kuvutana maneno juu ya hawa, tuwekeze nguvu nyingine kuwainua na kuwapa nguvu hawa ambao wanakuja kwa sasa, japo ni ngumu sana kuondoa ushabiki uliotengenezwa kati ya Konde Gang na WCB na Kings Music. Ni sawa na kuondoa ule ushabiki uliotengenezwa kati ya Simba na Yanga au na Coastal Union, zile timu ambazo ni kongwe na zina mashabiki wanaozifia kabisa. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Sasa itakuwaje hawa watu endapo watakutanishwa live hapa Harmonize, hapa Diamond Platnumz, hapa King Kiba, afu liwekwe tamasha moja kali kabisa, wakutane katika ukumbi mmoja? Sasa itakuwaje? Acha comment yako hapo na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV iko nawe sambamba kila ulipo. Hatua TV with you everywhere.